Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali yanawatetea.
Cheers. Naona tunasherehekea sasa kwenda kuwa mabilionea. Vipi?
Babangu, kuji wangu wa leo nimekuja kuchukua funguo wa kile chumba cha siri, maana kuna mwekezaji ambaye nimempata, na hivyo unajua kabisa kwamba dokumenti zote ziko mle, hivyo nimekuja kuchukua funguo.
Neil, unajua sikutegemea kabisa kama unaweza kuja hapa saa hizi kwa ajili ya masuala ya ofisi. Na sasa umekuwa mtu wa kung'ang'ania ofisi, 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 ofisi. Hivi kipi cha muhimu? Ofisi au mwanao ambaye amepotea? Mimi nifikiri unakuja hapa tuendelee kuongea namna ya kumtafuta mtoto, namna ya kujaribu kuwaomba watu usaidie. Unakuja hapa kwa ajili ya kutaka funguo za ofisi kwa ajili ya mwekezaji. Unasahau jambo la muhimu sana. Kweli?
Hashim Kambi, sikuja hapa leo kwa ugomvi. Alafu kingine mzee, naomba nikukumbushe kwamba wewe ni nani. Naona umejisahau. Wewe ni mshauri wa kampuni tu na si mshauri wa familia yangu mimi. Ukimzungumzia Kiumbani unamzungumzia mtoto wangu mimi, yupo ndani ya familia yangu mimi. Alafu kingine mzee, hata marehemu Tano alivyofariki, Kiumbani huyo huyo wala hakusita kabisa kufuatilia mambo ya kampuni. Aliendelea na kampuni mbele kwa mbele. Kwa sababu hii aliyepotea ni mtu huyu mmoja, lakini ile kampuni inamiliki watu zaidi ya 25. Watu zaidi ya 25 wana familia zao. Hivyo basi kula yao, lala yao, vaa yao wanahitaji kutoka kwenye ile kampuni. Kwa hiyo sioni sababu ya kila saa kumzungumzia mtu mmoja tu tukaacha watu 25 wenye uhitaji.
Kwani una nini Neli? Eh? Umepatwa na nini hasa? Mbona sikuelewi? Kwa sababu wakati marehemu Tano yuko hai hapa, hukuwa unahangaika na kitu cha ofisi kama hivi hata siku moja. Ulifanya mambo yako mengine huko, ukadili na mambo ya biashara yako. Sasa nini kimekupata? Hebu naomba nikuulize kitu moja.
Kuulizwa swali mimi wala sihofii. Sasa hapo kazi kwako wewe. Unataka nikujibu swali lako kivipi? Nikujibu swali kwa swali, swali kwa maelezo, ama swali kwa jibu? Unataka nikujibu vipi?
Naona sasa tunashindwa kuelewana. Sasa nakutaka utoke hapa. Utoke kabla hujaniharibia siku yangu. Toka.
Kutoka nitatoka. Yaani kama nilivyokuja basi nitatoka. Wala sijaja kuganda humu ndani mwako. Ila tu ya kupaswa utambue mshahara wako wa mwezi huu. Mzee, utausikia kwenye bomba.
Mshahara wangu? Mimi sijali mshahara. Ninachojali mimi ni haki. Haki yangu. Haki ambayo nimeandikiwa na Mwenyezi Mungu. Kama mshahara ni haki yangu, nitaipata tu haki. Piga ua, nitaipata hiyo haki yangu. Hana kingine zaidi hapo. Nimekutaka utoke tu.
Haki?
Ndio.
Ni haki gani unaoitaka wewe mzee? Eh? Hivi toka ujana wako mpaka huo umri uliofikia umetenda haki ngapi? Au umefanya haki ngapi? Ha!
Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali, yanaua upendo tote. Mali haiondoi machozi wala haizuii maumivu. Tuliyoyapanda leo ndiyo tuna.
Mwanamke ni mshenzi sana, anachojali yeye ni pesa tu basi.
Kwa vitu vinavyopotea, na sasa tunalia bila majibu.
Baba, nimefanya kila niwezavyo, nimefanya jitihada zangu zote ili tu arudishe kumbukumbu zake, lakini nimeshindwa.
Mwanangu, usikate tamaa haraka namna hiyo. Hebu kuwa karibu naye, onyesha ushirikiano, usionyeshe kama unamtenga. Hapana.
Siwezi kumfanyia ubaya wowote kwa sababu hata mimi sijui hatima yangu ni ipi.
Ni kweli, na kesho inanibidi niende kwa dokta nikamweleze zaidi kuhusu hili tatizo lake, tupate muda, kwa sababu hivi hivi unaweza ukakinyamazia kitu ndani kikaleta madhara mengine baadaye. Tunaweza tukajifanya kwamba tunalijua sana, kumbe hakuna tunalijua. Shahidi kamili ni dokta, anajua kwamba mwili wa kiumbe unakuwaje.
Sasa itabidi ufanye kwa haraka zaidi, uende tukapata msaada mwingine.
Asante.
Yuanzaga na upendo, mioyo safi isiyo na doa.
Vipi kuhusu pesa yangu? Ni muda mrefu sasa umepita.
King, ondoa shaka juu ya hili kwa sababu tayari limeshawasilishwa kwa bosi na pesa yako utapata kama tulivyokubaliana.
Oh. Ni sawa, lakini pesa hiyo mimi nina matumizi nayo makubwa sana, na isitoshe kuna mipango yangu mingi inahitajika hiyo pesa ili niweze kutimiza mipango yangu. Sasa kadri unavyoendelea kunicheleweshea, mambo yangu yanazidi kwenda mrama, na hiyo haikuwa moja ya ahadi yako, ilikuwa niipate pesa yangu kwa haraka.
Ondoa shaka juu ya hilo na jioni nitakuwasilishia mzigo wako nadhani.
Imepotea, limebaki giza. Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali.
Mzee, mimi nataka nikuulize kitu hiki kimoja tu na unijibu kwa ufasaha. Hivi humo ofisini mimi mnanichukuliaje? Au mnanichukulia mimi kama ombaomba?
Mimi nilijua utazungumza kitu cha maana kabisa, lakini kumbe akili yako naona imeruka. Baada ya kuwaza kaka yako yuko wapi, kaka yako amepotea, tutampata wapi? We akili yote iko kwenye ofisi tu, ofisi tu, huna mengine ya kuwaza.
Kwa hiyo kama kaka hayupo, ina maana kila kitu hakiendi.
Yeah.
Mimi ninachohitaji ni funguo za ofisi, full stop.
Unavuta bangi eh? Au unatumia kilevi siku hizi? Kwa taarifa yako, yaani sifikirii wala kuwaza kukupatia funguo ya chumba cha siri hata siku moja. Kama we ni mwanaume, unachotaka kufanya fanya.
Naona sasa hii heshima ndogo nilionao kwako unaenda kuikosa kutoka kwangu. Naomba nikwambie kitu kimoja. Humu ofisini humu, narejea tena, humu ofisini humu tutakuja kuumizana.
Lakini tamaa ikiingia, roho zinaanza kubadilika, ndugu wanakuwa maadui.
We mzee wewe, kumbuka hicho kitambi chako hicho umekipata kupitia hii ofisi yetu, na ambaye mmiliki ni mimi hapa. Kumbuka wewe hapa, wewe ni meneja tu, huna chochote.
Kwa kitu kisicho na pumzi. Tulikuwa pamoja, sasa kila mtu kivyake. Furaha imepotea, limebaki giza.
Ah, hivi huyu mtoto zamani alikuwa mtoto mzuri tu na ni mpole. Sasa anajivunia nini? Ananipandishia mimi? Anasahau wahenga wanasema ukiona nyani kapevuka juu kakosa mishale mingi.
Lakini tamaa ikiingia, roho zinaanza kubadilika, ndugu wanakuwa maadui kwa kitu kisicho na pumzi.
Tutaona.
Tulikuwa pamoja, sasa kila mtu kivyake. Furaha imepotea, limebaki giza.
Okay. Kimwili naishi ila wewe ndo roho yangu, ukiondoka upande wangu nimesha hivi, bado hujahisi waga napoteza utimamu usipopokea simu yangu, nafoka kama simenti, tagandana nawe, tagandana na wewe, nakupenda. Ukiniita sitatembea kuja, takimbia. Ukinilaza kwa kifua chako tasinzia, najua upendo.
Safi sana tena sana. Hivi Hanifa, kosa langu kubwa kukupenda au kosa langu kubwa kukusogeza katika maisha yangu? Unaamua unitafune sasa, sio? Si uliniambia kwamba uwe kapoteza kumbukumbu zake? Leo nakuja unaimba naye tena unafurahi sana. Hivi unachukulia mimi ni taila? Hivi unachukulia kwamba mimi sielewi na maana ya mapenzi au? Unaimba naye vizuri, unacheka naye kabisa Hanifa, meno 32 yote nje.
Brother, lakini
Lakini nini? Wewe unazungumza nini? Hivi wewe mimi unanifahamu wewe? Wewe sihitaji mazoea na wewe. Naongea na Hanifa, siongei na wewe. Wewe hauna matiti. Sijui unanielewa? Tuheshimiane. Hanifa, hivi mimi unanichukuliaje? Unanionaje? Au unanidharau, unaniona wa kawaida mamangu? Tuheshimiane blaza. Hanifa, mbona hii furaha unayoonyesha hapa kwangu mimi hujawahi kuionyesha? Hmm? Kosa langu kubwa kukupenda. Tena unisikilize kwa makini. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Ubaki na huyu chokola wako. Usije ukanisumbua. Usije ukanipigia hata simu yangu. Hanifa, nakuheshimu. Tutunze heshima na tuheshimiane.
Laki, mimi bado nakupenda na sina mahusiano naye zaidi tu ya msaada. Naomba unielewe, nakupenda. Laki!
Anifa, pole.
Unataka kusema nini? Eh? Wewe tambua, wewe ndo chanzo cha haya yote. Si umenielewa eh? Kwa hiyo basi sitaki neno lako lolote. Nisikilize. Kuanzia leo, kuanzia muda huu, sitaki mazoea na wewe. Yule kijana unajua na msaada gani kwangu? Eh? Au unataka kuongea tu? Usipende kuingilia vitu visivyokuhusu. Niache. Kwa hiyo mimi msaada wangu kwako ndio chanzo cha kuachana na mchumba wangu, si ndio? Niache.
Naona humu ndani kwa sasa katika hii ofisi hakuna lolote linaloendelea zaidi ya Kiumbani. Yaani kila mtu mdomoni mwake ni Kiumbani, Kiumbani. What about Kiumbani? Sasa naomba mnisikilize kwa makini. Kwa chochote nitakachokipanga na kukisema mimi Mrs. Tano, naomba kifatwe. Kwa yoyote ambaye anajiona yuko tofauti na mimi, tafadhali mlango uko wazi.
Samahani madam, ni sawa usemavyo, lakini hapa tujatimia wote. Ni vizuri zaidi kama meneja na msemaji mkuu wa kampuni Mr. Momba na Mr. Hashim Kambi kama angekuwepo.
Kelele wewe! Hao ndio akina nani? Huyo Momba, Hashim Kambi ni nani katika hii kampuni? Sikiliza wewe binti, na wote mliohudhuria kwenye kikao hichi, mimi na Max ndio final say wa hii kampuni na si mwingine yoyote. Hivyo basi, anayejiona yuko tofauti na mimi, ninachokitaka mimi yeye hakitaki, tafadhali mlango uko wazi. Zungu, Musa, nifuateni ofisini kwangu.
Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali, yanaua upendo pete.
Kikao leo kilikuwa cha moto. Mbona madamu amepaniki sana leo?
Usiwaze wala usiwe na wasiwasi. Kuna mazingira tu anayatengeneza, lakini kila kitu kitakuwa sawa.
Yakatoka kama radi, heshima ikapotea, macho yakajaa hasira, tuligombania.
Zungu, hivi unaweza kuniambia mwanangu yuko wapi? Na hali ya kuwa alikuwa anatakiwa aje hapa kwenye kikao. Mmemfanya nini Max nyinyi? Nauliza, mmemfanya nini kijana wangu?
Madam, mbona umetufikiria vibaya sana madam? Sisi hatuwezi kumfanya kitu chochote kijana wako.
Alafu pia madam, sisi ni vijana wako, hatuwezi kukusaliti, na usiwe na shaka kabisa juu yetu sisi.
Sawa, nimeelewa, ila kiukweli naomba mnisamehe sana. Yaani leo sipo kabisa katika tempo yangu. Nadhani mmeona vizuri sana kwenye kikao kulikuwaje. Kwa hiyo naomba mniwie radhi. Na kingine Zungu, yaani sitegemei kwa chochote kifanyike kibaya dhidi yangu na Max. Kama nimetokea kuwaamini, naomba iwe hivyo.
Ondoa shaka juu ya hilo madam. Sisi ni vijana wako watiifu. Kuwa na amani.
Ondoa shaka juu yetu sisi, tutafanya lile ambalo unalotuagiza.
Okay. Zungu, Musa, naombeni mumtafute kijana wangu popote alipo, maana naye anazidi kunichanganya. Simu zangu hapokei na sijui kakutwa na kitu gani mwanangu. Kwa tafadhalini, yaani acheni mambo yenu yote, nitafutieni Max. Nahitaji hayo majibu kwa haraka zaidi.
Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tu.
Basi hayo ndio yalojiri ofisini. Yaani hata sijui yule mwanamke ana lengo gani na ile ofisi. Amenichanganya kweli.
Mpuuzi sana mwanamke. Ni mpuuzi hasa. Si anataka kitu gani? Eh? Lakini mimi nasema hapa kwamba hatofanikiwa na hatopata chochote kile. Na kama ataendelea na tabia yake hiyo, mimi nitawablock wafadhili wote. Lakini zaidi ya hayo nitakwenda kuwashauri kila mmoja aondoe hisa yake pale kabisa.
Mzee mwenzangu, usifikie huko.
Eh.
Kwa sababu utakapofikia huko hasara itakuwa kwa kampuni. Na hata kiwa akirudi atakuwa hana pa kuanzia. La muhimu sasa, sisi inabidi tuhakikishe document zile zipo sehemu salama. Ndio hilo.
Basi mimi nitakwenda kuongea naye ili aseme nini anachokitaka hasa kuhusu ile kampuni, awe wazi tufahamu hilo. Eh?
Hapo tutakuwa tumefanya jambo la maana sana.
Lisa, ndio hivyo kama nilivyokuambia. Alafu ukizingatia kama mali zipo, pia kampuni zipo, na mimi na Kiumbani ni familia moja. Kwa hiyo wewe kuwa na mimi, mi sioni ubaya.
Max, kumbe ni mjinga kiasi hichi, tena ni mpumbavu. Nilifikiri kwamba urefu wako akili zako zitakuwa ndefu, kumbe ni tofauti na nilivyofikiria. Yaani akili zako ni fupi tena ni finyu. Aliyekudanganya kwamba mimi kwa Kiumba nilifuata pesa zake ni nani? Au nilifuata mali zake ni nani? Unajidanganya. Tena kama umelala basi amka. Mshenzi mkubwa wa tabia wewe.
Relax. Acha pressure. Mimi si ndo nimekuita huku. Sasa umefata nini huku?
Kwanza uliniita huku kwa ajili ya kumtafuta Kiumbani. Uliniambia amepotelea baharini.
Imekuwaje unaniambia maneno ya kipumbavu na ya kipuuzi kiasi hicho?
Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona.
Lisa, sasa unaenda wapi?
Tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali, yanaua upendo tetea.
Tayari nishaharibu.
Maneno ya uchungu yakatoka kama radi, heshima ikapotea, macho yakajaa hasira. Tuligombania urithi, tukasahau utu wetu. Leo tuna mali.